Naam, sasa kwa taarifa ambayo itakuwa msingi wa mahojiano yetu kwenye Kurunzi ya leo, jamaa mmoja katika kaunti ya Nyeri analilia haki baada ya kupigwa risasi na polisi kimakosa miaka 9 iliyopita. John Kairia Mwangi alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili alipokumbwa na kisirani hicho na hadi sasa hana uwezo wa kujifanyia chochote. Wazazi wake wamekuwa wakitafuta njia za kuwashinikiza polisi kuwajibika bila mafanikio. Carol Nderi ana maelezo kamili.
Tukio moja lililobadilisha mkondo wa maisha ya John Kairia Mwangi daima litasalia mawazoni mwake. Kovu za risasi kutoka mtutu wa bunduki za polisi wa kituo cha polisi cha Karatina zikimkumbusha maafa aliyompata akiwa na umri wa miaka 17. Wakati huo alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili. Siku hiyo alikuwa ametii wito wa mamaye wa kufika dukani, asijue kuwa dakika chache baadaye maisha yake yangebadilika kabisa.
Nilisuguka hivi nikatokezea pale kwenda kuangalia ni nini inaendelea. Sasa mwenye alikuwa na command ndiye alisema shoot him. Sasa wakaanza kunishoot marisasi.
Inadaiwa kuwa polisi hao walikuwa wakimkimbiza mwizi mmoja aliyetoroka. Njiani wakakutana na Kairia. Walianza kummiminia risasi bila kuthibitisha iwapo alikuwa ndiye waliyekuwa wakimfukuza.
Nilipigwa risasi tano, tatu kwa mkono, moja kwa mguu wa right na ingine kwa mguu wa left. Wakinishoot, tulikuwa tumetoka midterm na nilikuwa na t-shirt ya athletics ya Kiamwangi Secondary ilikuwa ya red.
Jirani wao aliyekuwa shambani aligutuka aliposikia milio ya risasi na mara moja akafika katika eneo.
Kamlalia nikawaambia, mnafanya nini? Huyu ni nani? Huyu si mwizi. Makasema ni mwizi wanatafuta. Nikasema huyu si mwizi, hata ni mtoto wa mapacha anasoma Kiamwangi. Huyu ni mtoto wa shule, ameiba wapi? Hebu tuambieni. Hapana, nikamlalia. Nikawaambia niueni hata mimi sasa nikufe.
Juu nilikuwa nimemwaga damu sana. Mimi nilijisikia tu nikiwa kwa ward.
Barua hii inaashiria panda shuka ambazo Kairia amepitia tangu siku hiyo alipochungulia mauti tarehe 2 Machi mwaka 2007. Haamini kuwa alinusurika kifo baada ya mwili wake kupokea risasi 5.
Serikali ilipojua ati ilikuwa mistaken identity, juu sasa askari walikuwa wanajua mimi nilikuwa mwanafunzi wa shule. Sasa serikali haikuchukua hatua yoyote.
Alilazwa hospitalini kwa siku 74. Wazazi wake walijaribu kumtafutia haki, lakini jitihada zao kufikia sasa hazijafua dafu. Majeraha ya risasi yalimdhoofisha Kairia mwili kiasi cha kutoweza kufanya kazi yoyote.
OCS akaniambia niandike barua ndio ipelekwe kwa Attorney General kwa sababu hiyo ni kitu ya serikali. Nikaandika barua na nikatuma hiyo barua. Lakini wakati nilipokuwa ninaenda huko nilikuwa naambiwa kuja kesho, kuja kesho, mpaka miaka ikamalizika, nikawachana na hiyo mambo.
Huyo Kairia alikuwa anafanya vizuri kwa shule. Na tulikuwa tunaona yeye ndiye pengine atatusaidia kwa vile alikuwa anafanya vizuri.
Kairia analazimika kumtegemea kakae pacha Francis Mathenge Mwangi kwa hali na mali.
Kama ni kumwoshea manguo siwezi pata kazi mbali, lazima nikuwe karibu na yeye juu kuna mara huwaga anaumia.
Familia inalilia haki ikisema kuwa hadi wa leo hakuna polisi amewahi kukamatwa licha ya kumdhulumu kijana huyo aliyekuwa mwerevu sana shuleni. Na wanauliza ni nani atakayemnusuru kijana John Kairia Mwangi? Carol Nderi, KTN Leo, kaunti ya Nyeri.